Ambayo mmeyauliza, sitaweza kuyajibu yote, nitajibu kadiri ambavyo nitaweza. Nimeandika, nime note down baadhi ya maswali, so ukiona naangalia pembeni unajua naangalia maswali. Baada ya kupata matokeo mazuri, unaacha mazoezi? Je, ukiacha hautarudi ulipotoka? Na pia kauliza, kuna madhara endapo nitafanya mazoezi kila siku? Okay, hili swali ni swali zuri sana, wengi mnaliuliza. Ukiacha kufanya mazoezi na ukaendelea kula vyakula ambavyo vilikufanya kuongezeka uzito, obviously ni wazi kabisa utarudi ulipotoka. Uzito wako utaongezeka na muonekano wako unaweza ukaharibika zaidi ulivyokuwa awali. Unachotakiwa kufanya kama utaacha mazoezi, basi punguza, ufanye walau mara mbili kwa wiki au uzingatie vyakula. Kama utaweza kubalance vyakula, usile vyakula ambavyo hapo mwanzo vilikusababishia kuongezeka uzito, basi ni rahisi wewe kuweza kumaintain muonekano wako. Na kuhusu kufanya mazoezi kila siku, hii inategemea na aina ya mazoezi ambayo unafanya. Kama unafanya mazoezi mepesi kama vile kutembea au mazoezi ambayo yanatumia tu uzito wa mwili, unaweza ukafanya mara 6 kwa wiki, ukawa na siku moja ya kupumzika, kwa sababu ni vizuri kuwa na siku ya kupumzisha mwili. Kama unafanya mazoezi magumu ya kunyanyua uzito, ni vizuri ukawa na siku 2 kwa wiki kupumzika ili upate muda wa kukuza misuli na mwili kurecover kwa haraka. Kwa hiyo inategemea aina mazoezi ambayo unayafanya. Okay? Wenye vidonda vya tumbo wanaweza kula vyakula vya kupunguza uzito. Of course, vidonda vya tumbo unachotakiwa kufanya ni kwamba usiruhusu tumbo lako likawa wazi kwa muda mrefu. Kula vyakula vyote ni sawa kwako, isipokuwa epuka vyakula vyenye gesi vinavyoweza kusababisha gesi au vinaweza vyenye nini acid. Hivyo ndio sio rafiki kwako, ila vyakula vya kupunguza uzito kama vyakula vya kupunguza uzito ni sawa. Na naomba tu nisisitize, kiuhalisia hamna chakula kimoja ambacho tunaweza tukakipa title kwamba hichi ndio kinapunguza uzito. Hapana. Tunaandika hivyo mnavyo search YouTube, mkiingia YouTube mara nyingi huwa mnaandika vyakula vya kupunguza uzito. Kwa hiyo sisi lazima tuandike vyakula vya kupunguza uzito ili tuwape uelewa vyakula gani ambavyo vina calories kidogo, virutubisho vingi vitasaidia. Hata ukila kwa kiasi kikubwa vinaweza visikudhuru katika safari yako ya kupunguza uzito. Nadhani nimekujibu swali lako. Vidonda vya tumbo, vyakula vya kupunguza uzito unaruhusiwa kula, havina shida kabisa. Hakikisha tu haukai na njaa muda wote. Hivi vyakula vitafanya unashiba kwa muda mrefu na wala hautahisi njaa, havina shida. Inawezekana kufanya mazoezi bila kuvaa nguo za mazoezi? Okay, of course unaweza, inategemea tu nguo yako ina uwezo wa kustretch kwa kiasi gani. Kama umevaa gauni la kubana hauwezi ukafanya mazoezi, ila kama umevaa nguo za kulalia zinapwaya tu kubwa nzuri, hata kama sio za mazoezi unaweza kufanya mazoezi. Ni inatakiwa tu iwe nguo ya kuvutika, na lengo la nguo ya kuvutika ni kwamba uweze kufanya kila movement vizuri. Sio lazima uwe na nguo special sana. Kwa hiyo kama ni kisingizio chako hicho kwamba uanze mazoezi kwa sababu huna nguo, nadhani unatakiwa uanze kufanya mazoezi, uache visingizio. Okay, ni ruksa kunywa maji katikati ya mazoezi na kunywa maziwa jioni baada ya mazoezi ni sawa kama lengo langu ni kupunguza tumbo? Okay, nitaanza na kujibu swali la kwanza kuhusu kunywa maji katikati ya mazoezi. Hii huwa inatokea unakuta umeshafanya mazoezi sana alafu koo linakauka, yani unahitaji maji. Unachotakiwa kufanya ni kunywa maji kidogo tu, yani ile mara moja, yani sio ile kunywa mpaka nusu ya kikombe whatever, ni kidogo kulainisha koo. Kwa sababu gani? Uruhusiwi kunywa maji mengi sana wakati wa kufanya mazoezi, unaweza ukawa una deplete zile ions zinazohitajika katika kupump energy wakati wa mazoezi, na ukiona unasikia sana kiu mara nyingi katikati ya mazoezi, ujue mwili wako hauna maji ya kutosha. Kwa hiyo unashauriwa kunywa maji mengi siku nzima kabla ya muda wa mazoezi, na wakati wa mazoezi utakuwa hauna uhitaji mkubwa sana wa kunywa maji. Na baada ya mazoezi dakika 5-10 unaweza ukanywa maji, ila katikati ya mazoezi sio rafiki sana kunywa maji mengi. Naruhusiwa kunywa juice. Huyu alicomment katika video ya kupunguza uzito. Unaweza kama lengo lako ni kupunguza uzito, unatakiwa ufocus katika kupunguza calories. Calories ni nishati zilizopo kwenye chakula, nimeelezea katika video nyingi. Na kama lengo lako sasa ndio hilo, kupunguza calories, epuka kunywa juice kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaweza ukanywa tu juice glass. Kwa hiyo kwa kunywa juice unaweza kujikuta umekula calories nyingi zaidi ya mtu ambaye amekula tu chakula cha kawaida. Unaweza ukanywa hiyo juice na bado ukihitaji kula chakula kingine. Ndio maana hapa inakuja kwamba juice sio rafiki sana kama lengo lako ni kupunguza tumbo, kupunguza uzito, ila Kuna smoothie zile ambazo huwa nazielezea katika channel hii, mfano tango na limau, ile ni nzuri, au zile smoothie ambazo zimetengenezwa kwa vyakula vyenye nishati lishe kidogo, calories kidogo. Unajua kabisa hapa nimetumia labda apple nusu, hapa nimetumia tango nusu, hapa nimetumia ndizi nusu. Haya, jumla ya hivi vitu vyote labda calories kadhaa, inakuwa unajua kabisa kiasi chake. Kwa hiyo hata ukinywa zile smoothie unajikuta unashiba, hauna uhitaji wa kula chakula kingine, hapo zinaweza zikafanya kazi. Ila kama tu umekutana na juice ya embe huko whatever au ya parachichi, umekunywa glass moja ukatoka hapo ukaenda kula chakula kingine nyumbani, unaweza ukajikuta unaongeza calories nyingi zaidi zinazofanya juisi zisiwe rafiki katika wewe kupunguza uzito. Mind you kwamba sio juice pekee yake ambayo itakusaidia kuongeza uzito au kupunguza uzito, nasisitiza ni jumla ya vitu vyote unavyokula. Okay. Huyu aliandika maelezo mengi ila nimechukua pointi ya msingi. Uzito wangu ni mkubwa, sili usiku ila nakunywa juisi ya parachichi, nifanyeje? Ndio yale yale masuala ya juisi. Unakuta unakunywa juisi yenye calories nyingi zaidi ya chakula tu cha kawaida ambacho ungekula umeshiba. Nikwambie kwamba ukiwa unahitaji kupunguza uzito, usijinyime sana kula vyakula. Kula mlo wenye virutubisho vyote, ila angalia video ambazo tumeelezea vyakula, uchague vyakula kutoka katika hizo video. Mfano, mtu unaweza ukachukua nini? Unaweza ukachukua cabbage nyingi tu, ukachukua na kipande kidogo cha samaki, ukachukua samaki huyo ukampika supu na kiazi mbatata kidogo, ukachanganya na karoti moja na hoho, ukawa umekula kama mlo. Ukawa umekula calories chini ya 200. Lakini mwenzako alokunywa juisi, amekunywa juisi labda ina calories 500, tena ya parachichi. Parachichi ina calories nyingi. Ukila kidogo bila kujiangalia unaweza ukajikuta hujashiba na bado umekula calories nyingi na unaendelea kuongezeka uzito. Kwa hiyo usijinyime for no reason. Unataka tu ujue kwamba hiki ni kizuri, hiki sio kizuri. Kila kitu kikitumika kwa kiasi unaweza ukapunguza uzito. Yes. Nataka kuongeza mwili wa chini ila nahofia tumbo litaongezeka tena. Huyu pia alitoa maelezo mengi, lakini mwisho wa siku anataka kuongeza mwili wa chini ila anahofia vyakula ambavyo nimevielezea katika hofu yako ipo sawa. Ni kweli usipozingatia sana unaweza ukajikuta umeongezeka tena tumbo ambalo umetumia muda mrefu sana kulipunguza. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kufanya, angalia video hii. Fanya mazoezi ya mwili wa chini kwa kiasi kikubwa sana, vunja vunja misuli kwa kiasi kikubwa, ili kile chakula ambacho unakula kwa kiasi kikubwa sasa kiende kujenga pale ambapo umevunja vunja, ambapo umefanya mazoezi. Unaweza ikasaidia chakula kingi kwenda kujengeka pale, kuongeza mwili wa chini badala ya kuongezeka mwili wa juu. Lakini vile vile unatakiwa uendelee kufanya mazoezi ya tumbo na mazoezi ya cardio, mazoezi ambayo yanaunguza mafuta mengi kama vile kurukaruka, kufanya video ambazo nimeelezea za HIIT, high interval intensity training, au kuendesha cross trainer au baiskeli. Hizo ni cardio ambazo za kusaidia kupunguza mafuta. Wakati huo unaendelea kuongeza mwili wa chini. Kwa hiyo usiogope kuongeza vyakula, kula sana vyakula, lakini pia kitu ambacho unatakiwa uzingatie kwa kiasi kikubwa ni mazoezi. Utaweza kuongeza mwili wako wa chini vizuri bila kuongezeka tena tumbo. Sawa? Mimi nanenepa juu tu mpaka nakosa amani. Unanenepa juu, huenda haufanyi mazoezi sahihi na ufuatilii vyakula ambavyo unatakiwa ufuatilie. Sawa? Kama unafanya mazoezi sahihi, kama unakula vyakula sahihi, utaongezeka vizuri. Nikisema vyakula sahihi namaanisha calories ambazo zinaendana na mwili wako kujenga mwili wa chini, na mazoezi ambayo unayafanya ni mazoezi ambayo yana uwezo wa yaani yanavunja vunja misuli kwa kiasi kikubwa, kiasi cha wewe kuweza kuongezeka. Kama unafanya mazoezi dakika 5 tu kwa siku, halafu unakula vyakula calories nyingi zaidi ya mwili wako unavyoweza kustahimili, lazima tu uzito utaenda mwili wa juu. Sio mwili wa juu tu, yani nature, kulingana na asili ya mwili wako unavyoongezeka. Kuna mtu mwingine utaenda mwili wa chini, kwa hiyo inategemea mwili wako genetically unaongezeka wapi. Kwa hiyo issue ipo kwenye chakula, mazoezi. Ukiweza kucheza navyo vizuri, utafanikisha kwa kiasi kikubwa. Kama una swali pia bado, kama unahitaji maelezo ya kina zaidi katika kuelezea jinsi gani unaweza kusababisha uzito kuongezeka tu mwili wa chini peke yake bila kuongezeka sana mwili wa juu, unaweza ukaniachia swali lako sehemu ya comment ili nijue ni kitu gani mnakihitaji zaidi.
Kuruka kamba inapunguza mkono? Of course inapunguza. Kama una mikono minene na ukaruka kamba 1000, 2000 kwa siku utapungua. Mind you, unazingatia vyakula pia. Kwa hiyo zoezi la kuruka kamba usilidharau, lina kazi. Hakuna mazoezi ya kujenga mguu, yaani guu la bia. Well, angalia mguu jinsi ulivyokaa. Unaona mguu ulivyokaa? Hapo chini ni ngumu sana kuongezeka kwa sababu hakuna misuli mingi ambayo unaweza ukaijenga ikakaa. Unajua unapofanya mazoezi alafu kuongezeka kwa mazoezi ni kwamba umefanikiwa kukuza misuli, sio kwamba kuna namna nyingine umeongezeka. Ni misuli tu eneo hilo imekuwa. Sasa kama una miguu midogo na ukataka kuongezeka, naweza tu nikakwambia ukweli, sehemu ya kigimbi ndio tuna misuli pale, calves. Ile misuli tuna mazoezi yake mengi mno. Ukitaka nitakuwekeeni, ambayo itasaidia eneo hilo nini, mguu utafanya nini, utakuwa, misuli itakuwa, mguu utajaa. Na ikitokea mazoezi hayo yamekunogea sana, yamejichonga vizuri, unakuwa na kigimbi. Ndio maana wengi hatuyapendi mazoezi hayo. Kuongeza hapo kati hapo sio kazi rahisi. Huwa nawaambia ukweli. Sasa nikaweka tu mazoezi, jamani, mazoezi hapa ya kuongeza mguu, utaongezeka lakini hautaongezeka vizuri. Ndio maana hata wanaofanya mazoezi ma professional pros hawa hapa, angalia miguu yao ilivyokaa. Hamna mtu anayeweza kufanya mazoezi akaongeza hiyo sehemu hapa. Na ndio maana mnapokuja nipe dawa sijui ya miguu, mimi siuzi dawa kwa sababu madhara yake ni makubwa mno, na sisi lengo letu ni kuboresha afya zetu, sio kuziharibu. Yeah, so mazoezi ya kutengeneza mguu wa bia, kuna mazoezi ya kuondoa kigimbi, kuna mazoezi ya kukuza kigimbi. Kama shida yako ni hiyo, mguu wako ujae maeneo hayo, basi mazoezi yake ni mengi, lakini kujaza mguu kuanzia pale chini mpaka huku juu ndio sio kazi rahisi. Ukikuta mtu anakuambia jaza mguu whatever, utaprove mwenyewe kwamba hili jambo kweli Joan alisema kuongeza mguu maeneo haya sio kazi rahisi. Ni sawa tu na kuongeza matiti kwa mazoezi, pia sio jambo rahisi. Ile unaweza ukakaza matiti yakasimama yakakaa vizuri katika shape nzuri, ila ile ya kuwe kama matiti ambayo yamepandikizwa au whatever sio rahisi. Okay guys, that's all kwa video ya siku ya leo. Kama bado na maswali, of course na maswali mengi bado sijamaliza, lakini siwezi nikajibu yote katika video moja. Unaweza pia ukaendelea kuuliza swali. Yeah, bye bye, tuonane katika video zijazo. John, naomba namba yako. Namba yangu hapo kwa.